Welcome to the live once again. So before tumekuwa live, Dorcas alikuwa ametujoin kutoka Vihiga Mbale Market and ako na salon pale kwa wale wanadada ambao wanataka kutengenezwa nywele zao before the Christmas period, check out Dorcas Mbale Market, atawasaidia ku ensure kwamba mnakuwa ready for Christmas in style. But so the previous live ilifika mahali ikaanza kusumbua, so ikabidi we end it ili tuanzishe a new one yenye haina issues, especially za transmission na vitu kama hizo. Personally naitwa Moses, the founder of DhubSME. Wale ambao I'm one of the people wenye tuli participate in creating DhubSME.com for our business owners, not only in Kenya but across Africa. DhubSME.com inakusaidia kurun na kumanage everything yenye ina happen kwa biashara zako right from your phone. So kwa wale ambao wako na biashara, you can check it out, na pia kama uko na biashara, you can mention them in the chat na nitazisema out aloud. Nimeona Kaila ametujoin pale live. So kama uko na any questions relating to business, kama unataka to shout out your business kwa this particular live, just share a message and then tutazimention as hii live inaendelea on. So kama uko na biashara na unataka tuzimention, don't hesitate to tell us about them in our chats hapa kwa this live. Bado tunajaribu kulearn how to deal with hii mambo ya kwenda live, how to present and how to talk about different aspects nama different things when we come to this live broadcast. Unajua pia, unajua huwa kunakuwa na a little bit huwa kunakuwa na difference ya kudeal na vitu zenye umerecord na umeedit ukapost na kudeal na vitu zenye unaenda live, because ukimake a mistake ukiwa live, you can never really go back and rectify the issue. But it's our hope and prayer kwamba with these lives tutajaribu kushed light on wanabiashara wale wadogo wadogo na wale wenye wamekuja kuja ili wapate market for their products, wakuwe able ku market their products wakiendelea kutumia platform ya DhubSME.com kumanage everything bila issues right from their phones. So tumeona Coleta ametujoin pale, Manu Tropic ametujoin pale kwa live, pia kuna Shadi ametujoin pale, kuna Lekada pia ametujoin kwa live. So kama uko na something yenye unataka kushare, kama kuna biashara zenye unataka tuzi shout out, you can share them with us and then tutazi share with everyone. Brigan Musamia, karibu kwa live. Unaweza sema hi to us, na kama uko na biashara pia unaweza sema the business that you deal in ili tukuwe able to share it with the rest of the people hapa kwa live. But maybe tukiendelea kungoja wale ambao wako na biashara wa share their experiences na experiences za biashara, naweza peana maybe a brief history ya mahali penye tulitokea na DhubSME.com. So initially hiyo platform tuliitengeneza offline, sitasema ilikuwa offline per se, but tuliitengeneza version yake ili kusaidia just a few people kurun na kumanage ma barbershop na salon bila necessarily kukua hapo.
So wangetumia wafanyikazi kurecord everything, and then wao wakitumia spreadsheet wanakuwa able kuona everything yenye ina happen kwa biashara zao bila necessarily kukua huko. So that was our first product. That was the first, ilikuwa ni more of a concept ya kujaribu kuona kama it can work as we expect. And then after that ndipo tukakaa chini tukaona, hey, okay, this product tunaweza i-expand ili ikuwe able kucover more things, ikuwe able kukuwa much more intuitive for any kind of business. So hapo ndipo tukaenda tukakaa chini tukaangalia the best way ya ku deal with it, the best way ya ku implement it. So around November in 2023, that is when we started working on DhubSME.com. At that particular time actually hatukuwa na jina ya this platform yenye tuna build. What we wanted ni kwanza kwenda step by step, kujaribu ku understand if we can build maybe one component ama one aspect of the platform before to build other things. Unajua, most of the time when you're dealing with most of the time huwa haukui na everything that you need to start anything. Naweza sema hivyo. Most of the time, acha nirudie, most of the time huwa haukui na everything that you need to start that business. Huwa haukui na everything that you need to work, to implement that idea yenye uko nayo. But the most important thing huwa inakuwa sometimes ku step back, kujaribu ku analyze uone najua nini, what can I do kwa this component, kwa this whole component yenye I want to implement, kwa this whole phenomenon yenye niko nayo, kwa hizi biashara kubwa zenye nataka kuanzisha, ni kitu gani naweza fanya kuprove kwamba I can actually work on a business, on this particular business. Sisi definitely ilibidi, because tulitaka mtu akue able ku log in before deal na aanze kuongeza even products kwa kitu kama hiyo. So definitely tulianzia mahali kama kuangalia, wait, can we implement a login ama a signing up page ama a registration yenye ita happen, itakuwa smooth, itakuwa safe na vitu kama hizo bila any issues. That was our first thought, kujaribu kuangalia tuone kama we can implement this small component ya the whole thing before tuongeze any other things, any other things ama any other, before tukuwe na any tuanze kuongeza hapo mastori mingi mingi. So tulianzia hiyo aspect ya kudeal na security ya mtu kuingia ndani, kitu kama hiyo. After kuimplement hiyo, ndipo tulianza kuimplement other things pole pole. Mahali penye DhubSME.com ilikuwa January, si mahali penye iko sahizi, na haikufika mahali penye iko sahizi by us just thinking about it, by just us planning na kusikiza podcasts mingi. Imefika mahali penye imefika sahizi by us taking a step back, kujaribu kuunderstand what we have implemented na kuthink logically what we need to implement next ili kuprovide maximum value to our customers. So kwa wale ambao maybe wako na doubt, wanajaribu kuangalia, okay, what do I really need to do ili ku make it, ama unajaribu kuangalia this grand idea, ukijiambia unahitaji maybe 1 million, 10 million before we implement your idea. Sometimes huwa inasaidia kuanza tu na the first step ile yenye, okay, kama unahitaji 1 million, yes, but ile thao yenye uko nayo, how are you using it ili iku bring closer to having what you need to implement your idea? Hawezi kuwa, for example, unataka 1 million from someone else na thao yako unaiwaste. So Sometimes huwa ina require, by the way, a lot of self belief, ile kuamini in the idea that you're trying to implement, investing in it, huwa ina require that kujiaminia for you to make it anywhere kwa hii world, in any business yenye una encounter. So and I just maybe hii inaweza kuwa an encouragement kwa wale ambao wanajaribu kuanzisha biashara zao. Ni encouragement kwamba it's never too late. Hakunanga by the ati una resources enough kuimplement any idea. So kama uko na idea ya kuanzisha biashara, go for it, na ukutakia kila laheri. Na ukishaanzisha biashara, definitely you can check out dhubsme.com kukusaidia kurun na kumanage your businesses right from your phone. Na pia unaweza join this lives ili tukusaidia kumarket your products, tukusaidia kumarket your services, tusaidie the world to know, tukusaidie kuspread message ya what you offer kwa the rest of the world. And I just want to appreciate wale ambao wana share their businesses na where they are located kwa charts. So keep it up, wale ambao wako na biashara, keep it up, especially Dorcas, keep it up kwa hizo biashara zako. Unauza kila kitu mpaka za kila kitu zenye zina relate na kusuka. So wale ambao ni salons zinahitaji nywele ama vitu kama hizo, you can check out Dorcas huko Mbale Market, hizo sides za Vihiga. So kama uko na swali pia unaweza uliza. Kama kuna something yenye unataka ku comment on dhubsme.com, you can share it with us and then tutashare it with the rest of the people in our chats na pia our followers. Nawashukuru sana kwa kila mmoja wenu ambaye anatujoin kwa this live, including on Orne, Lydia Mburu alitujoin pale, Lucky alitujoin pale, Sangara pia alitujoin pale. Nawashukuru nyote ambao mnatujoin on this particular live. Mukanzi, na kushukuru sana kwa kujoin. Kuna Eunice pale alitujoin na kushukuru sana pia. Monitha pia alitujoin pale. Thank you so much by the way for joining us. By the way, tumekuwa live for quite a while at this particular point, and then I just want to end it here. Imekuwa okay, nimetalk for quite a long time at this particular point. Kwa wale ambao wako na biashara na wanahitaji a proper way ya kumanage them bila any issues right from their phones, check out dhubsme.com. So check it out, jibambe nayo. Ukiwa na swali unaweza tu join kwa live uulize na tuta respond to it bila any issues. For now I just want to appreciate everyone mwenye ametujoin leo. Nawatakia kila laheri until probably tomorrow. Nawatakia jioni njema.